Karibuni. Tunashukuru kwa mwitikio wenu kama ambavyo mnatuitikia siku zote. Kwa majina anaitwa Bakari Hatibu, mratibu wa matukio kutoka Peak Time chini ya Meja Selemani Semunyu, ambaye anaomba radhi kwa kukosekana kwake leo kutokana na majukumu ambayo yuko nayo, lakini kwa sababu amelea, amekuza na vijana wake, tunaendelea na hili jambo na yeye tunamshukuru. Yeye ndo anafanya matchmaking na kuhandle everything na sisi tunatekeleza kama hivi. Kwa hiyo karibuni. Tuko hapa kwa peni taarifa katika ratiba yetu ya mwaka ya Peak Time kwa miaka yote tunavyofanya, na mwaka huu ni vile vile tarehe 26 Disemba tunakuwa na ni siku ya Boxing Day kidunia, na sisi Tanzania tunaisherehekea kwa kuwa na boxing event. Kwa hiyo inakuwa ni boxing on Boxing Day, na mwaka huu kama ilivyo miaka mingine tutakuwa na sherehe ya kusherehekea mafanikio na kutengeneza njia pia kwa machampion wa Tanzania kwenda duniani. Kwa hivyo niwape taarifa wadau na wapenzi wa mchezo wa ngumi kwamba tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2025 tutakuwa na Boxing on Boxing Day Mwanza, na tumeamua kufanya Mwanza ili kutanua wigo wa burudani kwa wapenzi wa mchezo wa ngumi, lakini pia kutoa nafasi kwa machampion wanaopatikana ukanda ule, kwa maana utaona tumeanza mapema harakati za kuiendea event ya mwezi wa 12, huu ni mwezi wa 8, ili kujiandaa na matukio ambayo yatafanyika. Tutakuwa na mechi ndogo ndogo za machampion wa ukanda ule. Naongelea machampion kutoka Kahama, Katoro, Geita, Mwanza, Bukoba, Tabora, Simiyu. Machampion wote ambao wanafika kirahisi ukanda ule, tutakuwa na matukio juu yao ambayo majukwaa hayo yatawavuta kuwaleta kwenye jukwaa kubwa ambalo leo hii mnaona mbele yenu hapa. Usiku huo ukipambwa na bondia bora kabisa kutoka Tanzania. Tuna bahati ya sisi kama promoter ningependa kutumia jukwaa hili kufikisha salamu zao kwa Watanzania wote kwa ujumla, pengine na East Africa na dunia, lakini pia itakuwa ni support kwa wale machampion wa ukanda wao, na ifike point na sisi kama ambavyo Tanga tunamtaja Hassan Mwakinyo na mikoa mingine tunataja machampion wengineo, lakini na Mwanza, Bukoba, Shinyanga, Kahama tuweze kutaja machampion wanaotokea upande huo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe the champion himself Hassan Mwakinyo ambaye tunataraji na tunaomba Mungu iwe hivyo tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2025 jijini Mwanza, basi ataenda kutuburudisha kama ambavyo amefanya hivyo kwa miaka yote ambayo tumepata kumjua. Karibu Hassan.
Dada yule alikuwa hajawasha simu yake muda wote. Endelea, endelea, endelea. Habari za muda huu ndugu waandishi wa habari. Nayo furaha leo kuwa mbele yenu hapa na hamu ya kusema vitu vingi na nyinyi leo kwa kurekebisha kauli ya awali kutoka kwa kiongozi wa Peak Time, mratibu wa haya maswala, ni kwamba hakujawahi kutokea bondia wa kaliba yangu. Waliokuwepo wengi walikuwa ni wa magazeti, kwa sababu Majuto walikuwa wanalitangaza gazeti la Mwananchi, kwa hiyo walikuwa wanawataja kishikaji tu ndo wakapata majina, lakini kiuhalisia hawakuwepo wa viwango hivyo. Nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kupata nafasi leo kwa hapa. Ni kawaida Peak Time kufanya mapambano kila tarehe 26 ya Disemba, na nashukuru Mwenyezi Mungu katika mwaka huu nimekumbukwa na mimi kupata nafasi ya kushiriki na wao. Nimshukuru promoter Meja Semunyu kwa kunipa nafasi ya kushiriki hili jambo na yeye kama ambavyo tumekuwa tukishiriki kwenye mambo mengine mengi. Kwa hivyo Hii sio press ya kutangaza fight rasmi ya kwamba nitapigana na nani na itakuwaje, lakini ni taarifa kwa umma ambayo pia ndani yake tunaita sponsor waongeze nguvu, kwa sababu utaona leo ni mwezi wa 8, pambano mwezi wa 12, lakini kulingana na ukubwa wa hilo jambo na gharama zake linahitaji maandalizi ya muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tuko hapa kukaribisha sponsor wa takaoweza kujitangaza kibiashara kupitia pambano hilo lenye hadhi ya nyota 8 tarehe 26 hiyo ya mwezi wa 12. Kwa hivyo naamini kwa kiu kubwa ya mashabiki zangu na shauku waliokuwa nayo watalipokea hili na wataenda nalo na tutafikia dhamira ambayo imefanya leo tuwe hapa.
Baada ya maelezo hayo mafupi, naona leo champion amekuwa na maneno machache. Nadhani kuna mengi aliyotuwekea akiba. Naomba nikaribishe maswali kutoka kwenu na tuko tayari kuyajibu. Karibuni.
Majina naitwa Hamadi Kombo, mwandishi kutoka Bongo Boxing na Tokea Nipo.
No.
Hasa ningependa kujua mpinzani hajatajwa. Je, tutarajie kuona kati ya wale ambao huwa wanaongea sana kuhusu wewe akiwemo Mfaume, Mtwaa, wakiwa ni wapinzani wako au ikitokea wakiwa wapinzani wako umejiandaje pia?
Sheria za WBO, mkanda ambao naushikilia, kwanza kabisa hauja qualify kuchezea kama rekodi yako umepoteza mapambano zaidi ya 5 kuendelea. Kwa hiyo hata ikitokea kama kuna mtu atakuwa na uwezo wa kuweka hela ya kiasi chochote mimi kucheza na mmoja wapo kati ya hao, bado hawakizi hivyo vigezo vya kupigana huo mkanda. So unless iliwe ni pambano tu la kufurahisha watu, dabi ambayo niko tayari nayo kama hela ipo. Shida tunachoshindwana mimi na wao sio kuwa siko tayari kupigana, ni kwamba maslahi nakadiriwa. Yani mkuzaji anakwambia ili mimi nilipe nikulipe wewe milioni 30, ambapo mimi milioni 30 hainilipi. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Mfano mdogo, sikuwa nataka hivi, lakini ngoja nikupe elimu. Hizi ni vitu ambavyo kila bondia duniani anapaswa kuwa navyo kwa kujilinda yeye binafsi mazoezini asidhurike. Hizi gii unazoziona hapa zina logo ya Champezi, jina langu. Sio kama nimenunua dukani, nimetoa karibia paundi 2600 mpaka kufika Bongo. So 2400 ni kutengeneza, na hiyo 200 ilikuwa ni kama usafirishaji. Sijui kama unanielewa. Kwa nini? Hii ndio standard yangu kwenye ngumi. Sasa ninapomwambia mtu milioni 30 hainitoshi, maana yake utapiga mahesabu paundi 2600 ni shilingi ngapi, ambayo nilikuwa na uwezo mimi wa kununua gari mtaani nionekane mvulana na crown 2 3, sijui unanielewa, lakini nimewekeza kwenye kazi. So nikisema hela haitoshi, na maanisha kuwa haitoshi kulingana na level niliyokuwepo. Sijui kama unanielewa. Promoter yoyote duniani akupe pambano la hela nyingi, kabla ya kukutumia mkataba anaangalia mapambano yako matatu manne nyuma, umechezaje na ulingoni umeingiaje. So sometimes unapanda ulingoni na gloves mpya ambayo thamani yake ni paundi 2500 au 3000, ina cost milioni 9 mpaka milioni 10 ya Tanzania, ambayo promoter hawezi kunipa mimi mkataba wa dola 7,000 kwa sababu anajua ni hela ambayo hainishindi. Lakini gharama nilizotumia hizi gloves katika mabondia uliowataja, mapafu ya mbwa na yule bibi harusi wa Morogoro, ni hela ambayo akipewa mkataba na promoter anafanywa dua mwezi mzima ili huo mkataba usije ukafa, kwa sababu ndo pambano linaweza likaokoa maisha yake. Kwa hiyo kuna tofauti kati yangu mimi na hao. Lakini pia ilinishangaza sana kuwa mama mtu ni mganga alafu mwanae kapigwa siku ya pambano na alikuwa hapo. Ni jambo ambalo limeniumiza kichwa sana na watu wote ambao tuliangalia ile pambano. Kwa hiyo siko tayari kumhofia mtu yoyote, kwa sababu kocha ananijua hapa niko naye na ni mtu amekuwa akinipa moyo na timu yangu wote. Slimu pale, kocha Moma, kocha Kanda, tukikaa tunapiga story na wanaelewa uwezo wangu kwenye boxing ukoje. Kwa hiyo sihofii kupigana na mtu yoyote, lakini kuwe na uwanja mpana wa maslahi. Yaani usinikadirie ni unavyotaka wewe ndio nafikiri umetosheka au niendelee kuzungumza.
Naitwa Snapi kutokea The Heroes TV. Kwanza hongera kwa kuishape game ya boxing. Ukweli Lakini kuna baadhi ya mabondia wengi wamekuwa wakitengeneza tofauti na wewe. Yaani kuna baadhi ya mabondia wamesema kabisa hawakufahamu. Mfano Lauren nani akasema hakujui. Hii ni kwa nini Mwakinyo nafikiri inakuwa hivyo? Lakini cha pili tuzungumzie kwenye fight ambayo iliandaliwa pia na Peak Time iliyopita. Ulionekana kutoridhishwa na baadhi ya matokeo ambayo yalitokea pale kwenye fight ya Mfaume, lakini pia kwenye fight ya Nasibu Ramadhani. Uliweka wazi kabisa kwamba majaji walikosea.
Sio niliweka wazi, ilionekana hivyo dunia nzima. Sasa labda kama TV yangu ilionyesha tofauti na kilichoonwa na Watanzania wengine.
Yeah. Okay, ni nini ambacho unafikiri kilipaswa kuwa ama matokeo yaliyopaswa kuwa kwenye fight ile? Kutoka swali la kwanza ambalo
Tukianza na swali la kwanza, pambano langu la kwanza kufanya Tanzania ilikuwa ni uwanja wa Taifa pale na Anel Tinampei. Bondia ambaye niliona ni mchanga lakini ana uwezo mkubwa wa kupigana ni Lorin Jafet. Lorin Jafet mimi nilimweka kwenye pambano kwa mapenzi yangu mimi, nikamwambia promoter, bwana mweke jamaa apigane. So kusema hanijui ni kuwa amekosa adabu, lakini mimi namjua kwa sababu vyombo vya habari vya Tanzania ni vile vile tu ambavyo tukipata habari za misiba tunapata habari za furaha. Kwa hiyo haiwezekani leo ikipostiwa msiba ujue msiba umepostiwa na chombo fulani alafu mtu akikutukana usione. So nimeona na nayapokea yote, lakini ndo katika ukubwa inavyokuwa. Ni kwamba tu amejitengenezea ukuta wa Guantanamo kati yangu na yake kwamba hatutashirikiana chochote mpaka dunia inaisha. Swali jingine lilikuwa linasemaje?
kuhusiana na matokeo yaliyotokea
Sababu nyingine kubwa mwanzo ilionifanya mimi muoga kupigana na mabondia wa ndani ni kwamba mara nyingi wanaosimamia mapambano wengi wana mabondia wao kwenye gym. So unakuja kwenye pambano akiwa ana matokeo ya bondia wake lazima ashinde. Kwa mechi hizi zinakuwa ni unfair. Umeelewa? WBO ndo wa peke yake walikuwa wana uwezo wa bondia akipigana akipigwa awe amepigwa, lakini pia imekuwa sasa hivi wananunuliwa na wao vile vile. Kwa hiyo kwa kawaida mimi huwa nafanya mazoezi saa 11 alfajiri kila siku, lakini walipopigwa wale kenge siku ile niliamka saa 9 kwa sababu nikaona taifa linahitaji kutetewa na mimi na sio mtu mwingine yoyote, na ndo simu ya promoter ikaingia hapo hapo, sijui umeelewa. Kwa hiyo najua ni mtu ninayehitajika sana katika tasnia ya boxing ya Tanzania, na hata kama nitakuwa na chuki na wewe kiasi gani bado hutaweza kuniepuka kama bado niko hai. Swali jingine lilikuwa linasemaje?
Nadhani